Unataka kuniona? Twende hivi na wewe. Twende hivi tukiongea. Mbona umeboeka sweetheart? Urenda afya? Si umefurahia ni wa ticket. Afya uko na ticket?
Mimi niko na ticket.
Hata uambie process yako imetake how long?
2 weeks.
So vile mmecomplain what you people said was not covered in the other media, mkaniomba niwaletee media nyingine. Sasa si ndio hawa wazee? Ni sawa hivyo? Mimi natoka kidogo na huyu mzee mwenzangu nafika pale station narudi. Sawa? Haya.
Peshe. Hivyo tuko hapa kujisimamia sisi wenyewe, sawa? Tuko hapa kwa jambo moja, tusafiri peke yake. Na mwenye anatusaidia ni nani? Suluhisho ndio namba ngapi? Tuko hapa kwa ajili ya kusafiri, sawa? Na tuko hapa kwa amani na upendo. Sote tunataka kusafiri, si ndio? Mwenye anatusafirisha ni nani?
Madam Boss Lady.
Group ni gani? Suluhisho. Team ni moja. Kwa majina naitwa Hidaya Mkanjumwa, natokea mji wa Malindi. Niko Njoro. Nilikuja kwa sababu ya safari. Na niko hapa kwa ajili ya familia yangu na mimi binafsi. Nilikuja hapa na lengo moja tu la kusafiri, na sio mimi peke yangu, hata wenye niko nao hapa nyuma wote wako hapa kwa ajili ya kusafiri. Jumamosi tulikuwa tumetulia tu kama kawaida, kukatokezea tu maaskari wakaingia wakatutoa sote nje, tukakalishwa chini, tukaambiwa simu tuzime, tusichukue video zozote, tusipige picha, tusifanye kitu chochote. So ilikuwa mimi binafsi nilikuwa nikitaka kuongea naambiwa ninyamaze, cause ni kama nilionekana nitaongea vitu zenye sikuwa nafaa niongee. Na vitu zote zenye walichukua hapa kama hizo video wakiturecord, hizo voice zenye zilikuwa hapo ni tofauti na vile venye walipata ilikuwa ni kitu tofauti, sababu tumezoea asubuhi tukiamka lazima kila kitu tutengeneze iwe ni safi na kila kitu kiwe kiko sawa. Lakini after hapo tulimaliza tukakula, wakapata vyombo ziko hapo, ile tunataka kuosha wakakataa, wakasema msioshe vyombo, msifanye kazi yoyote, sababu tuko hapa kuwa rescue na tuko hapa kuwasaidia nyinyi. Tulishindwa msaada gani wenye tunahitaji, na wakati sisi tulikuja kwa suluhisho, sababu tuko na sababu moja tu ya kusafiri, hatukuwa tunahitaji mtu mwingine. Lakini jambo lingine lenye lilitokea ni kwamba tunafosiwa tuongee kitu yenye hakuna. In fact waliingia wakianza kutafuta hizo kunguni, nzi, na that is something normal. Kunguni wako kwa manyumba, nzi wako kwa manyumba, na weather ya sahi lazima nzi wakue. So wametuchanganya kiukweli, manake sote tuko hapa tunataka tusafiri, tukatafutie familia zetu, tujitafutie na sisi wenyewe. Sasa wakisema wanakuja, wametupatia 48 hours, wakisema kuwa hizi 48 hours tuwe tumeondoka hapa. Sisi wengine hatujui pesa tutatoa wapi, na tuko hapa kwa lengo tu la kusafiri, na mwenye kutusaidia ni mmoja peke yake, mwenye Suluhisho Company. Na akimfanyia kitu kama hiyo, tufanye nini sisi wengine? Maanake sisi tuko hapa kwa ajili yake, na tuko hapa kwa kungojea tu safari yetu tuende. Mimi niko hapa mpaka Wednesday, nafaa nisafiri Wednesday. Sasa hii tunaambiwa tutoke, tuende wapi? Tuende wapi? Na sisi hapa ndo tumefika, na wazazi wetu, familia zetu zinajua tuko mahali sawa. Ama vipi? Suluhisho ni moja. Pesh ni moja. Tusiharibiane kazi, tusiharibiane riziki, sote tuko hapa kujitafutia. Na mimi kibinafsi niko sawa, acha niliwe na kunguni, acha nzi wanilemee, lakini I'm good. Tuko hapa kwa muda mfupi, ama vipi? Na sote tutaondoka. Mungu tu ndo anayejua. Nashukuru.
Ya mwisho tu kabla hujaondoka, rudi hapo. Hebu tuambie wali hizi inzi na kunguni zilikuwa za nini? Walikuwa zitafuta juu ya nini?
Habari yenye walipewa ilikuwa yani tunateseka, tunachapwa, yani kiukweli tunafungiwa usiku hatulali, na hiyo ni kitu ya uongo.
Na pia kama ni communication tunaongea na wazazi wetu. Na mwenye alipeana hiyo communication ni mtu mwenye alipeana hiyo connection kwa mapolisi ni mtu mmoja peke yake, na yeye ilikuwa sababu vitu zake aliona zinaenda slow. Sasa kwa jambo la kusafiri ni kila mtu ako na siku yake na mipango ni ya Mungu. Hatuwezi sema ya kwamba madam anabagua. Kuna wengine walikuwa hapa hata before yeye na sasa wanaenda, yeye bado yuko. Na yeye hakueleza sababu ya kwamba yeye kwa nini aliondoka na akarudi tena. Na rules ni rules, lazima ufollow rules. Ukiondoka ukirudi lazima process itakuwa imenyamaza na ukae for 14 days ndo process iendelee. Lakini yeye hakuelezea yoyote, aliamua danganya, aseme sisi tunateseka, tunafanywa nini, yani vitu nyingi sana ambapo hizo zote ni za uongo. Na kiukweli ni kwamba ukiamua ujisikii kukaa hapa mahali, geti huwa inafunguliwa, unaambiwa toka uende. Na hakuna mtu mwenye ashaichapwa ama akaambiwa amekosea, kwa hiyo kuna punishment yenye anapewa ya kumtocha ama ya kufanywaje kupelekwa polisi. No, hiyo ni urongo. Lakini kiukweli ninachotaka kusema ni kwamba tusiharibiwe riziki. Sisi ni wazazi, sisi ni wasichana, sisi ni wamama na sote tuko hapa kwa kutafuta. Hakuna kazi zingine hapa Kenya. Njia nyingine yenye tumeona tu ni ya kusafiri kwenda Saudia. Acha tu tuendeni huko, tuende tukajitafutie wenyewe. Sisi tunasimama na Mungu, tunasimama na suluhisho na tunasimama na madamu wetu.
Hapa mko wasichana kama wangapi?
Hapa tuko wasichana 80, tumefika 80.
Kama 80.
Na bado kuna wengine. Na hata wakiona kuwa wanamfungia riziki, bado riziki inaku na Mungu ndo mwenye anatoa riziki. Hivyo.
Swali jingine tu ya mwisho. Maybe mmejulishwa mbona kuko na kadile? Maybe si ile hali ya kawaida.
Kiukweli mostly mimi ni ex kwanza, nilisafiri before na ile time yenye nilikuwa nataka kusafiri pia ilikuwa wakati wa Ramadhani. Sasa sikuweza kusafiri sababu kulikuwa kuko busy na ninio, kulikuwa na Ramadhani na flight zilikuwa zimejaa hiyo time. So kwa sahii pia imekuwa the same same case, ni hivyo hivyo, na sahii kitu kingine imeongezeka ni vita. Ndio maana tuko hapa. So ukiulizwa lazima utaambiwa kuna flight zenye zimejaa, kuna flight zenye hatuwezi enda, kuna njia yenye hamwezi kupitia. Kwa hiyo kila kitu ni subra. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili tu ya kumwomba Mungu, siku yoyote tunaweza kuondoka. Mimi binafsi naondoka Wednesday na nashukuru Mungu, na pia nawaombea hata wale wenye wanakuja na wenye tuko nao bado pia wao pia wasubiri, na siku yao ikifika wataondoka.
Hakikisho yako kwa umma?
Suluhisho ni kitu kimoja, suluhisho ni kitu legit, suluhisho inasafirisha watu na suluhisho inasaidia sana. Hata ukiwa huko kwenye huko unaweza kusaidika na ukaweza kusaidika kwenye huko, na pia hauombi pesa na huongani, na kila kitu kinatumika kama kilivyo. Kama ni birth ni legit, ni original, passport lazima iwe original, ID lazima iwe original, kila kitu ni original kwa suluhisho. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi, sisi tuko mahali sawa, tuko mahali pazuri na tunashukuru Mungu kwa kila kitu kinachoendelea. Shukran.
Kwa majina naitwa Mwanaisha. Jumamosi iliyopita tulitembelewa na polisi na vitu different different za serikali. Hawakututembelea kwa uzuri, hata sisi tulishtuka sana kwa sababu hata hawakufunguliwa, hawakungoja wafunguliwe mlango, waliruka gate, alafu wakakuja wakatuambia tukae chini kwa lazima na tuzime simu zetu. Hatukujua kenye ilikuwa inaendelea. Tukijaribu kuuliza tukaambiwa tuzime simu zetu na tutulie kwa sababu hiyo ni serikali. Wakaanza kutuuliza maswali yenye ambayo sisi hatukuwa tunaelewa, lakini ilikuwa inakaa ni kama mmoja wetu ametoa information yenye ni mbaya. Walikuwa wanajaribu kututoa habari kwa midomo zetu, kutuweka habari kwa midomo zetu, lakini ni uongo. Baadaye walipoona tumetulia, hatutoi majibu ambayo wanataka, wakaanza kutuongelesha na urafiki na wakatuomba kama wanaweza record statement zetu kwa kamera. Na vitu ambavyo walirecord mingi sana ni uongo.
Yes.
Na zile zilikuwa ukweli ni kama walifuta. Na pia tuliwaomba kwa sababu tulikuwa tumekataa kutoa sura zetu kwa sababu vile ambavyo walitutembelea haikuwa vizuri. Tukawaomba wafiche sura zetu. Lakini tukiangalia mtandaoni tunaona sura zetu zimewekwa. Nafikiria hiyo pia kwa constitution, hiyo ni haki yetu. Walitoa sura zetu without consent na majina zetu zimekuwa defamed. Kwa sababu wengi wetu tulitoka nyumbani tukisema tumekuja kutafuta ajira. Sasa tunapigiwa nyumbani wakituuliza kama ni Shakahola. Wa familia zetu wanajaribu kutuongelesha ile counseling wakituambia, yani wana imani ya kwamba tumekorogwa akili. Lakini mimi kwanza personally ningependa kusema niko hapa kwa sababu nimetafuta Kenya kazi, na kwa sababu ya government yetu na vitu ambavyo haviwezi epukika, kazi zetu hatujapata. Nilipokuja hapa, mkubwa wetu mwenye Suluhisho Limited, mi alinipatia hope, na kwanza alinipeleka shule, nimefunzwa kuhusu, mimi personally naenda kufanya kazi ya beauty huko Uarabuni, na ni yeye amenitafutia. Amenipeleka training, amenifunza kuhusu kutumia equipments za Waarabu, kudeal na Waarabu, na pia ametufunza kuhusu investment ya pesa zetu. So sisi wote tumekuja hapa kwa hiari yetu. Wengine wetu hata hatukuwa na makaratasi yanayofaa kusafiri, lakini yeye ametusimamia kila kitu. Sasa na mtu akikusimamia, yeye tunakuwa na agreement ili ya kwamba tusiharibu ile agreement tulikuwa na yeye. Sisi tumemwomba tukae hapa na hakuna kitu ambacho anatucharge. Na wale ambao wanaweza kujigharimikia au wanakaa nyumbani, safari yako ikiwadia unaitwa unaenda. Sisi wenye tuko hapa, in fact tuko na shukurani kwa mama yetu kwa sababu yeye ametushikilia kwa kila hali na kwa kila step anatueleza. Ametueleza unapata passport, unapelekwa kwa labor office. Kwa hivyo kila kitu iko na uhakika. Sasa
Ukweli hiyo.
tunaweza sema jambo hili lilitokea na mmoja wetu ambapo hapo Alhamisi tiketi zilitokea za wenzetu, na ni kama yeye hakuridhika kwa sababu hakukuwa safari yake iko imewadia. Akazua vurugu na hivyo ndio alienda nyumbani. Ndio siku iliyofuata tukashtuka, tumekuja tumeambushiwa na polisi. Hata sisi hatukufurahia.
Imagine.
Hii weekend yote imekuwa ngumu sana kwetu kwa sababu familia hata hawatuamini. Lakini tunataka kuambia si tuko salama na tumehakikishiwa kazi zetu. Wengine wetu hata haujaisikia agency ambayo inapatia watu namba wanaongea na bosses wao. Sisi in fact tunaongea na bosses wetu. Mimi kwanza niko very sad kwa sababu boss wangu hata ni kama amefikia hiyo news akiwa huko Gulf country. Sasa ananiuliza uko na uhakika uko salama, kwa sababu hii ni kampuni ambayo ina trend. Na hiyo si vizuri. Majina ambayo mlitumia, ambayo mlikuja kuchukua picha zetu mkasema human trafficking, mkasema mumeturescue, mnaturescue aje na mlituacha hapa bado?
Yes.
Na bado tuko hapa.
Na turescue aje? Amku tu rescue.
Na bado tuko hapa.
Huyu mama ametupatia hope, ametupatia kazi. Huko nje tumejaribu huko kwa Kasongo. Lakini yeye ametupatia. Sasa mkimwaga unga si vizuri.
Sema hatuchapwi.
Na hatuchapwi kabisa. Hiyo ilikuwa uongo.
Walidanganya.
Mumedanganya assault, hakuna assault hapa hivi. In fact wengi wetu tumepona mental health kwa sababu yani anatulinda kama mama yetu. Kama mtu ako na shida anamuita, hajawahi tuachilia na hatujawahi chapwa. Hizo ni habari ambapo pia sisi zilitukuta kighafla na hatukupenda.
After Saturday nini imefanyika baada ya kutembelewa hiyo Saturday? Mama yetu amewaambiaje? Umekuwaje tangu Saturday?
Maneno imekuwa tu hatujielewi kwa sababu ofisi mingi zilikuja NEA na tukapatiwa notice, tukaambiwa kwamba tuko hapa kihalali, ya kwamba tunafaa kuondoka kwa sababu ni kama tumefungwa. Sasa imekuwa shughuli za kutafuta fare, kutafuta ajira. Juu sasa unaona unaanza kwenda square one. Na kumekuwa tu na hizo habari. Hata saa hii wengine wetu tumefunga mabegi, lakini sasa kuna wenye wanasafiri. In fact kuna wenye wanasafiri kesho na kesho kutwa. Alafu the whole week kuna flights ambazo tumebukiwa.
42 girls. Sasa sisi wenyewe ambayo process zetu bado tunang'ang'ania, tunasubiria, ndio sasa bado tunajipanga panga tujue ni wapi tutaenda sasa kutafuta makao mengine kwa sababu hatuwezi rudi.
Najua familia yenu ziko pale nje wanajiuliza maswali. Hakikisho yako ni gani kwa familia ya kila mtu kijumla, mko aje, unaweza waambia aje?
Mi ningependa kuambia kila familia tuko sawa na tuko hapa.
Mmeongea nao kwa simu, mmewasiliana? Mnawaeleza aje saa hizi?
Familia zetu wako na hofu sana, na si tungependa kuwaambia tuko na akili timamu hapa hivi na tuko hapa kwa hiari yetu. Sisi ndio tumependa kuwa hapa na tuko very safe, na hata nyinyi mmeingia hapa mkapata tuko kwa entertainment, so hata zile basics tunapewa na hata pia luxuries tunapatiwa.
Na kuna mtu amefungiwa hapa bila ya kutaka?
Tuko hapa lakini mtu hata akiona jambo anaenda anazungumza na unaenda shughuli zako na unarudi. Hakuna mtu mwenye amewekwa hapa kihalali, kiharamu.
Kwa majina naitwa Millicent, nimekuja kusafiri na kampuni ya Suluhisho. On Saturday nilikuja nikapata vurugu, serikali imekuja kuvamia mahali tunafaa kuwekwa, tukapata wanasema ati tumefosiwa kukuja huku, na kitu ukweli ni ati huku mtu unakuja kwa hiari yako, unangoja safari yako ikuwe tayari then usafiri. Mimi actually ni mara ya pili nimekuwa nikikaa hapa, madamu wetu amekuwa akitushughulikia na hii kampuni imenisaidia kwa hakika. Naongojea flight yangu hiyo wiki inakuja, nafaa kusafiri. Kitu naweza sema ni ati information yenye ilitolewa huku si halali, sisi tuko salama na tungependa kujulisha familia wasikuwe na wasiwasi, sisi tuko salama. Ndio, asanteni.